Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu mpya ya Gospel Ministry. Majina yangu niliye nyuma ya kamera naitwa John Mizungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu. Katika pitapita zangu hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye amepata neema ya wokovu. Ana ushuhuda. Hapo awali alikuwa mchawi, alikuwa mganga, lakini baada ya Yesu kumgusa tutapata mawili matatu ambaye yeye atatushirikisha, tutamfahamu, atajitambulisha yeye ni nani na sasa hivi anafanya kazi gani. Nisiwe na maneno mengi, mimi nitakaa kimya, yeye mtamsikiliza. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uweze kujitambulisha majina yako. Karibu.
Asante sana mpenzi mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa. Kwanza nianze na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni salamu tu ya kwa lugha ya Kiarabu, lakini imekuwa ikitisha watu sana. Ni salamu tu ya kawaida, lakini nipende tu kusema kwamba kwa majina yangu naitwa hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa kutokea mkoa wa Kigoma, Ujiji. Nimezaliwa pale Ujiji katika familia kama ulivyosema mpenzi mtangazaji, ya kwamba tumepitia mazingira magumu sana katika familia yetu. Tumeishi maisha ya Kiislamu kabisa pale Kigoma Ujiji, lakini ni ushuhuda wangu utaanza kabisa hapo awali. Tunaanza na historia ya baba yetu, kwa sababu chimbuko la maisha yetu ni baba yetu mzazi. Baba yetu hapo anaitwa Maulidi Majaliwa. Sasa hivi ni marehemu, lakini pia nitashuhudia huko mbele ya kwamba alikufaje mpaka kifo chake alikipataje. Lakini pia kuna historia ndefu sana kwa sababu tutaanza maisha kabla ya wokovu, baba yetu na maendeleo ya maisha tulioishi ya uganga, uchawi na vitu vyote tulivyovifanya katika ulimwengu wa giza. Lakini pia tutaelezea namna nilivyoweza kupata wokovu kwenye familia yetu. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumeokoka, tuko watu wawili, jumla na dada yetu sasa hivi tumekuwa watatu. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana ambayo tumepitia, lakini sasa ushuhuda unaanzia kwa baba yetu mzazi. Baba yetu sisi huyu mzee Maulidi Majaliwa ni mzaliwa wa pale Kigoma maeneo ya Kalinzi, lakini katika shughuli zake tangu ujana wake alikuwa ni mvuvi katika ziwa Tanganyika, na kama mnavyoelewa wapenzi watazamaji na wasikilizaji, ya kwamba wavuvi asilimia 95 wamekuwa wakitegemea nguvu za giza kwenye shughuli zao za uvuvi. Hivyo baba yetu pia alitegemea sana nguvu za giza, kwa sababu kwanza kwenye imani ya Kiislamu ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tujui kwamba yupo Mungu mwenye nguvu zaidi ya nguvu za giza, zaidi ya ushirikina, zaidi ya uganga, zaidi ya uchawi na vitu vingine. Hivyo sasa tuliamini msaada pekee ni nguvu za giza. Hivyo baba yetu alianza kuwa mshirikina sana, akiwa anafuatilia dawa za kwa ajili ya uvuvi, anafuatilia dawa kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali za uvuvi. Hivyo sasa wakati anaendelea na shughuli hizo za uvuvi, amekuwa mvuvi wa muda mrefu sana, lakini katika uvuvi wake siku moja ndio inaanza hapo. Ilitokea siku moja ametoka kuvua, amefika nyumbani, akawa sasa hana pesa mfukoni, alikuwa hana hata shilingi 100 mfukoni. Akalala, ile amelala usiku, wakati huo anawaza kwamba sasa ningepata shilingi kama 50,000 hivi ningefanya kitu fulani. Amelala usiku, ameamka asubuhi, amechukua suruali alikuwa ameivaa, ila anajipapasa papasa mfukoni, akakuta shilingi 50,000 ile ile alikuwa anafikiria kwamba ningeipata hii 50,000 ingenisaidia kwa ajili ya jambo fulani. Alipoona ile 50,000 iko mfukoni akashangaa sana, akasema hii pesa imetoka wapi? Au katika pita pita zangu lamkini nilisahau nikaweka fedha. Anyway, akaamua kuacha. Ametembea, amefanya shughuli zake na nini, ile pesa ameitumia kwa matumizi yake. Ilipofika muda wa usiku amelala, ndipo alipoona dada mmoja anakuja katika ulimwengu wa roho. Sasa amelala, akamuona huyo dada anakuja, akafika paka pale kwenye kitanda alipokuwa amelala, akasimama, akamwambia, akamwita jina Maulidi Majaliwa, akamwita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaitika. Hapo ni katika ulimwengu wa roho.
Alipomwitika akamwambia, usiogope, mimi ndio nimekupa hizo fedha. Nafikiri umekuta kwenye mfuko wako kuna shilingi 50,000. Mimi ndio nimekupa hizo fedha. Sasa baba akashangaa katika ulimwengu huo wa roho, akawa anashangaa kwamba huyu ni nani na kwa nini amenipa hizi fedha. Baadaye akawa ametoweka. Alipotoweka akashtuka kwenye ndoto. Baada ya kushtuka, akasema labda ni ndoto tu naota, lakini kwa nini huyu amekuja ananiambia kwamba ndo amenipa zile 50,000? Na kweli zile 50,000 hakujua zimetoka wapi. Kwa akashangaa sana. Sasa ameendelea na pita pita zake. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Kumbe lile lilomtokea lilikuwa ni jini limemtokea na ndio lilimpa hizo.
Hapo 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 ndugu Majaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia kwamba inaonekana sasa huyo alikuwa ni jini ambaye alimpatia hela, na inaonekana kwa sababu maisha ya wavuvi hapo awali umesema yaliyo mengi yanategemea 95% yanategemea kabisa nguvu za giza, matunguli na kadhalika, kwa sababu wanafanya shughuli za uvuvi.
95%. Yes. Nguvu za giza, dawa za kienyeji. Yes. Yes.
Kwa inaonekana kabisa hapo huyo alikuwa ni jini ambaye sasa huyo jini ilikuwaje?
Yes.
Hem, tuelezee.
Unajua mpenzi mtangazaji, kilichotokea pale maana yake, kwa sababu tunaelewa, nitakuja nitaelezea huko mbele vizuri uhusiano wa jini na mwanadamu, namna jini anavyoweza kumtafuta mwanadamu ili kutengeneza mahusiano naye. Na kwa sababu kwenye imani ya Kiislamu tulikuwa tunafundishwa kwamba kuna majini aina 99. Na ukisoma ile Qur'ani, ukisoma aya 72 Surat al-Jini aya 72 inasema sikuwaumba majini na wanadamu bali kumwabudu Mungu. Lakini pia majini yale yalipokea, ukisoma ile aya 72 inasema kwamba majini, tulikuwa tunaaminishwa kwamba majini yalisikia Injili, hapana, yalisikia Qur'ani wakati Muhammad ameshushiwa Qur'ani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo miongoni yao yalipokea Qur'ani, yakaisikiliza, yakaiamini ya kwamba kweli hiki ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo yakasilimu. Kwa hiyo majini yalikuwa ndio ya kwanza kusilimu. Kwa hiyo tuliaminishwa kwamba yapo majini mema na majini mabaya. Sasa majini kwa sababu ya kuaminishwa hivyo ikatufanya tuamini kwamba kumbe ukiwa na uhusiano mzuri na jini, unaweza kuwa na uhusiano mzuri na jini, kumbe likiwa na nia njema. Sasa jini kwa sababu limeshaamini kwamba watu wameaminishwa hivyo. Mfano kuna aya moja surati inasema kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas wa min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Maana yake Mungu hajaumba majini na watu ili amwabudu tu yeye. Sasa tuliamini kwamba yapo majini yaliyomwamini Mungu na matakatifu ambayo yanaweza yakamwabudu Mungu na yakawa na mahusiano mazuri na nani? Na mtu. Sasa hili jini lilikuja kutengeneza mazingira ya kumvuta. Maana yake ndo hapo mbele naendelea kwamba ilikuwaje, kwamba ilitokea ile ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ilikuwa ni siku moja pia alikuwa na shida na 100,000. Anawaza kwamba ningepata tu 100,000 ningefanya hivi katika shughuli zake.
Ngoja kwanza hapo tunani tuweke sawa.
Ndio.
Kuna sehemu moja hapo ulikuwa ukizungumza kwa habari ya majini, na kwa sababu tayari haya ni maisha na Injili, ushuhuda kutoka kwenye uchawi mpaka wokovu.
Ndio.
Hebu acha niweze kuuliza swali moja. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba katika imani pia ya Kiislamu kuna majini mazuri na kuna majini mabaya katika imani hiyo?
Ndivyo, ndio.
Okay.
Yaani hivyo ndivyo tulivyoaminishwa.
Kwa hiyo ina maana habari ya malaika vipi mnaizungumziaje nyewe?
Yaani habari ya malaika, maana yake kwenye imani ya Kiislamu tuliaminishwa kwamba yapo majini mema na mabaya, lakini majini maana yake ni kundi fulani. Maana yake inaaminika kwamba majini ni kundi tu fulani, ni viumbe fulani walioumbwa na nani?
Ni viumbe
Na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Na wanadamu ni viumbe walioumbwa na nani? Na Mungu. Lakini inaaminika kabisa kwamba yale majini ni viumbe ambavyo waliasi, wapo miongoni mwao waliasi, wakatupwa huku duniani kwa ajili ya kuishi. Lakini baadaye walikuja wakaiamini Qur'an, wakaipokea nini? Qur'an ya Muhammad. Kwa hiyo walipoipokea, walipoisikia wakati aya zinashushwa kwa Muhammad, wakazisikia zile aya wakaziamini. Kwa hiyo inaaminika, tuliaminishwa kabisa kwamba ndani ya majini wale wale wapo walioamini kwamba hii Qur'ani kweli ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakasilimu, wakawa watakatifu. Lakini wapo ambao hawakuamini, hao ndio ambao tuliaminishwa kwamba ni wabaya. Sasa wale ambao waliosilimu, kwa mfano kuna majini mengi yamekuwa akiwakamata watu, mfano majini Maimuna, Subiani, Sharifu, Marohani. Haya majini ndio yamekuwa akiwashika watu, wanaamini kabisa kwamba yanawapeleka wakati mwingine msikitini, yanawalazimisha kusali. Yanakuambia kwamba nenda msikitini uwe mtakatifu, unatawadha vipindi vitano, usali, uwe mtakatifu. Maana yake tuliaminishwa kwamba kutawadha ndio utakatifu. Unapotawadha maana yake. Kwa hiyo tuliaminishwa kwamba unapotawadha kwenye imani ya Kiislamu kwamba unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo yale majini hasa marohani, sharifu yanamuingia mtu alafu yanamlazimisha kuwa na maisha kama ya kutawadha. Ni utakatifu tu wa mwili unaoonekana, lakini katika ulimwengu wa roho. Sasa nilikuja kuyajua baadaye baada ya kuokoka. Lakini kabla ya kuokoka.
Sikuweza kuyajua hayo.
Ndugu Majaliwa, kwa hiyo sasa baadaye ulimjua Yesu ukaokoka kabisa.
Nikaja nikaokoka.
Amina.
Sasa kabla ya kuokoka ndo hapo nyuma sasa naendelea na ushuhuda huu kwa sababu ushuhuda ni mrefu sana na nahitaji uvumilivu kwa sababu yamkini ukawa na sehemu nyingi kwamba tunahitaji series iwe series nzuri ili watu waelewe vizuri na lazima nifundishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amina. Amina.
Sasa huyu baba yetu lile jini likawa limerudi tena likamletea fedha. Siku moja amelala anatamani awe apate shilingi 100,000 kwa awamu ya pili ili afanye shughuli zake.
Kwa awamu ya pili.
Sasa amelala usiku, ameamka, akaamka tu vizuri. Wakati anatandika kitanda anafungua mchego akaikuta shilingi 100,000 imepangwa, shilingi 10,000 10,000 imepangwa pale. Sasa akasema hii pesa tena imetoka wapi? Kwa nini wakati mimi sijaweka hiyo fedha kwenye mchego? Alipolala tena usiku, lile jini tena likaja, jini la kike. Na majini hayo mara nyingi yamekuwa yakiwa yanatokea watu ni majini maimuna. Ndio majini mahaba haya ambayo tunasikia majini mahaba, majini mahaba. Ni majini maimuna ambayo yamekuja kwa sura ya binadamu. Linaweza likavaa, lakini pia nitafundisha kwa nini majini hilo limepata uwezo wa kuvaa sura ya kibinadamu, linautoa wapi na ni kwa nini leo limewavamia. Na ndio maana huko mbele tutaona kwamba majini yana uwezo wa kuolewa na kuoa. Yapo majini yanavaa sura na umbile la kike au la kiume. Maanake tutapata muda mzuri kweli, nitaendelea kufundisha. Nahitaji hili somo ili watu walifuatilie vizuri kwa umakini, ili mtu ajue kwamba kwa nini majini yanasumbua watu, kwamba jini limevaa sura ya kiume, sura ya kike, kwa nini linaweza likaolewa au likaoa. Wapo watu ambao wamefungwa katika ulimwengu wa roho, wameshindwa kuolewa, wengine wameshindwa kuoa, wengine wameshindwa kuzaa. Kumbe ni majini wamefunga ndoa nayo katika ulimwengu wa roho, lakini bila kujua kwamba wamefunga nayo ndoa katika ulimwengu wa roho. Maanake kuna maagano tu ambayo yamkini wamefunga nayo bila kufanyaje, bila kujua. Kwa mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, baba wakati alipoamka akakuta zile fedha, akashangaa sana. Alipolala usiku sasa likamtokea tena. Tena likaja likafika linakaa kwenye kitanda, kwenye kichwa chake. Likamwambia pale kwenye mchego.
Hapo sasa ilikuwa live, sio kwenye ndoto sasa.
Lilikuja kabisa, lilikuja kwenye ndoto. Baadaye wakati lilipo kwenye ndoto anaongea nalo, likatokea tena live. Lina uwezo jini la kutokea live katika ulimwengu wa mwili. Linauvaa mwili, linatokea live. Lina uwezo huo. Kweli lilikuja wakati linaongea naye lilimwambia katika ulimwengu wa roho, likamwambia hivi akiwa kwenye ndoto kwamba mimi nimekupa hizo, mimi ndio nimekupa hizo fedha. Sasa nataka mimi na wewe tufunge agano. Sikiliza sasa ilikuwaje mpaka baadaye likaja likatokea live. Nilimwambia kwamba tunataka mimi na wewe tufunge agano na wewe, na tutakutumia wewe na utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani, na utakuwa mganga mkubwa, utafanya shughuli za uganga, utakuwa mganga mkubwa na Waafrika wa Tanzania hadi nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia utakuwa tajiri mkubwa, tutakupa mali kwa sababu sisi tuna uwezo wa kukupa mali na kutajirisha. Kwa hiyo liliposema vile, baba akashangaa sana, akasema sasa hivi kweli kuna uhusiano gani kati ya mimi na wewe? Tutawezaje kuwa na uhusiano? Lakini pia lilimwambia agano ambalo naenda kufunga naye. Agano kubwa ambalo lilimwambia kwamba tutafunga mimi na wewe ndoa. Ilikuwa ni jini la kike, limevaa sura ya kike.
Mpenzi mtazamaji, haya ni maajabu tumekuwa tukiyasikia na kuyaona kwenye video, lakini hapa sasa leo nimekutana mtumishi wa Mungu Majaliwa ambaye anasimulia kisa kizima kabisa. Na maana hapa kwa kifupi babake alioa jini. Sasa unaweza ukaona tunavyozungumzia kwamba habari ya majini ni mapepo yaliyoasi, lakini yana uwezo wa kuja duniani na kuweza kufunga ndoa na watu. The way unavyoendelea kujishirikisha na mambo ya uganga, mambo ya madawa ya kienyeji, kumbe majini unapa nafasi kubwa ya kuweza kuingia maishani mwako. Hebu tuanzie hapa hapa kwenye ushuhuda. Mtumishi wa Mungu, baada ya kusema kwamba nitaka kufanya hilo jini ifanye agano la ndoa na baba yako, ili kitokea kitu gani?
Agano, yes.
Ilikuwaje?
Aha, sasa lilisema kwamba tunataka tufunge ndoa na wewe, tutauana mimi na wewe, yani maana yake jini na baba yangu watafunga ndoa, wataoana. Sasa kitu cha kushangaza sana, baba alishtuka sana. Unajua sio hali ya kawaida ya kibinadamu kwamba mtu anaweza akaoana na nini na jini, kwa sababu tumekuwa tukiona kwa hali ya kawaida kwamba jini ni roho, maana yake ni roho ambayo iko katika ulimwengu wa roho, ambayo ni kwanza inatisha. Ukisikia tu neno jini unatishika. Sasa baba alitishika kwanza. Hapo yuko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Akatishika sana. Akasema inawezekanaje mimi nikakuoa wewe? Akasema inawezekana, tena ni rahisi sana. Akasema utafanyeje? Akasema hivi, mimi na uwezo wa kuvaa mwili na hapa nitabadilika, utaniona katika ulimwengu tu wa mwili. Na uwezo wa kuvaa mwili na tukakaa, tukaishi, tukazaa watoto. Sasa baba akauliza swali lingine akasema, sasa watoto tukizaa watakuwa watoto wa nani? Maana yake kwa sababu mimi ni binadamu, afu wewe ni jini. Sasa itakuwaje?
Mpenzi mtazamaji, haya ni maajabu mengine. Kumbe ina maana jini anaweza kazaa na mwanadamu. Sasa sijajua hata mwenyewe nilikuwa najiuliza maswali anapoendelea kutoa ushuhuda mtumishi wa Mungu hapa kwamba je, Jini akizaa na mwanadamu, yeye mwanadamu anakuwa jini au anakuwa mwanadamu au anakuwa nusu jini, anakuwa nusu mwanadamu? Tutaenda kupata majibu. Mtumishi wa Mungu anaendelea kutupa ushuhuda. Karibu mtumishi.
Ndio. Sasa alipouliza swali lile akamwambia wala usiwe na shaka, watoto utakaowazaa watakuwa ni wanadamu, wanaweza wakawa wanadamu na ukaishi nao wewe, tukaishi nao sisi sote. Lakini maana yake pale ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa imefichwa katika ulimwengu wa roho, ambayo sasa ilikuwa ni lengo tu kwamba ili asionekane baba kutishika kuhusu habari ya nini ya kuzaa, kwamba wanaweza je wakazaa watoto watakuwa wana namna gani. Lakini katika ulimwengu wa roho baadaye ndio nilikuja kujua, na baba baadaye ni ushuhuda mrefu tutakuja kuona huko mbele kilichokuja kutokea ni kwamba wale watoto kweli akamwambia kwamba tutakuja kuwazaa watakuwa ni binadamu na wataishi tu, tutakuwa tutaishi nao na mimi nitakuwa ni mwanadamu na tunaishi vizuri tu na tutazaa watoto na watu watatuona ni watu wa kawaida. Basi baba akasema ikawa ni jambo gumu sana. Akasema basi naomba nipatie muda wa kufikiria. Basi lile jini likawa limetoweka. Baba akabaki anashangaa, amekaa kwenye kitanda. Lile jini likawa limetoweka tu kama vile tunavyoona kwenye movie, kwenye video kwamba eti mtu anaiti kwamba ni jini linatoweka. So, usifikiri kwamba ni maigizo, ni mambo ambayo yapo. Maana yake ni roho ile inaweza kuingia ndani au kama Yesu tunavyoona kwamba Yesu aliingia katikati ya wanafunzi wake wakashangaa amepitia wapi. Kwa hiyo ni mambo tu kwa sababu ilikuwa ni roho. Sasa kitu ambacho kilichotokea pale, baba akaendelea shughuli zake. Alipoendelea shughuli zake, lakini inakuja wakati fulani anajiuliza, hivi kweli huyu ni jini aliyotokea? Na anasema mimi tuoane na tufunge ndoa, itawezekanaje? Unajua kuna hali ya kibinadamu, kwa binadamu yoyote inamshinda hata yeye, hawezi akakubaliana na kitu kama hicho. Baba akasema hichi kitu hapana. Sasa alipokuwa moyoni mwake anakataa kukubaliana na hicho kitu, siku moja tena likamtokea, likamwambia, likamtokea live, yuko anatembea, likamwambia, wewe naona kwamba unataka kukaidi lile agano langu mimi na wewe. Kumbuka nimekuambia wewe utakuwa tajiri mkubwa, utakuwa mganga mkubwa hapa duniani na utafanya mambo makubwa sana. Kubali kuwa na mimi. Usipokubali kuwa na mimi, basi maisha yako yatakuwa magumu sana na yatakuwa hatima yako haitakuwa nzuri. Hata kama hutakubali kuolewa na kunioa mimi, lakini maisha yako na familia yako na kizazi chako yatakuwa mabaya. Kilichokuja kutokea siku moja, unajua kuna hali ya kibinadamu. Baba aliamua akasema, mimi sasa nataka nioe tu mwanadamu wa kawaida. Akaoa mwanamke wa kwanza, ndio ushuhuda unaendelea hapo. Akaoa mwanamke wa kwanza. Alipomoa yule mwanamke wa kwanza, kiukweli yule mwanamke hakukaa, aliondoka. Na huku nyuma alikuwa ameshamwambia yule jini kwamba hata ukioa mwanamke yoyote wa kibinadamu hautaishi naye, kwa sababu lazima kwanza ukubali agano langu.
Mpenzi mfuatiliaji wa Gospel Ministry, hapa tunaendelea kujifunza mambo mengi ya kwamba kumbe kuna hata ndoa nyingi ambazo tunaziona leo zinaachika, lakini kumbe ndoa imefungwa, ndoa juu ya ndoa. Katika ulimwengu wa roho mtu ameolewa na jini au ameoa jini, lakini katika ulimwengu wa kawaida mtu kaoa mwanadamu. Unashangaa tu mtu namchukia, mwisho wa siku ndoa hazikai.
Ndio.
Kumbe muda mwingine kunakuwa na maagano, kuna majini yako nyuma yake. Hello, tuendelee na shuhuda hii.
Ndio. Sasa hicho unachokisema mpenzi mtangazaji ni sahihi kabisa. Ndio maana mpenzi msikilizaji anapaswa kuelewa hili kwamba kuna watu wameshafunga maagano na majini bila kujua. Mfano, kuna mtu anaweza akaokota hata pete akavaa ambayo ameikuta tu njiani au amenunua dukani, lakini kumbe zile pete au vitu vya thamani vyote watu hawajui kwamba vimetokana na nini. Kuna vingine vimeshavuviwa katika ulimwengu wa roho, vina maagano. Watu wanachukua tu na kutumia bila kujua. Zipo shuhuda mbalimbali, lakini tutafika huko. Natamani tu niende kwanza hapa straight, nitakuja tufundishe hilo somo huko mbeleni. Sasa baba alipoendelea vile, lile jini alipomoa yule mwanamke, yule mwanamke hakukaa, ikawa ni vurugu ndani. Ikawa ni vurugu ndani, yani hawaelewani na nini. Kumbe lile jini ndio linakuja kuchonganisha ile ndoa. Baadaye wakawa wameachana. Baba akasema ni nini hiki? Amekaa siku nyingine tena, ikafika kipindi baada ya miaka miwili mitatu akaoa mwanamke mwingine. Alipomoa yule mwanamke tena hakukaa, akawa amemfukuza, hali ikawa mbaya. Ndipo lile jini likawa likamtokea tena, likamwambia, wewe si nimekuambia kwamba unataka kufunga agano na wewe? Kwa nini unaoa wanawake wengine na wakati mimi nataka kufunga agano na wewe? Na nimeshakuambia kwamba utakuwa tajiri mkubwa, na hiyo nimekuonesha ni ishara tu ya kukupa fedha na nini. Maana yake ilikuwa ni ishara. Kumbe zile fedha ambazo alikuwa anapewa ili kufunga agano na yeye, kwa sababu maana yake zile fedha alipozitumia katika ulimwengu wa roho alikuwa anafunga agano moja kwa moja na lile jini katika ulimwengu wa roho. Kumbe alishafunga agano na jini bila kujua. Sasa kilichokuja kutokea tena, ishara zingine za ajabu ambazo alikuwa anamfunulia ili aendelee kumwamini. Kwa Sababu shetani ni mwongo na ni baba wa uongo na ni mdanganyifu. Atakutengenezea mazingira ya kukuvuta kwa namna yoyote ili tu kukuingiza kwenye agano lake. Kilichokuja kutokea, baba ilifikia kipindi ana uwezo wa kutembea. Mfano yuko anatembea njiani, kama mbele kuna shida yoyote, yamkini hata kuna tatizo lolote ambalo linaenda kutokea hapo mbele katika ulimwengu wa roho, unashangaa baba amepaa juu. Mfano alitegemea kwamba atoke eneo hili ambalo tulipo aende mfano pale mjini, aende mjini au sehemu yoyote, ana uwezo, unashangaa amefika pale, anashtukia tu kufumba na kufumbua amefika. Akawa anajishangaa sana, anasema hii hali inakuwaje? Akilala usiku linamtokea, linamwambia usishangae kwamba umesafirije pale, mimi ndio nilikusafirisha na kuna tukio fulani lilikuwa linaenda kutokea pale mbele yako, ndio maana mimi nikusafirisha. Nimekwambia ukikubali ukatii yale ninayokuambia, tutafanya mambo makubwa sana. Haya tu ni mambo ya kawaida. Hapo ndipo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji na mpenzi mtangazaji utaelewa kwamba kumbe shetani ni mwongo na mdanganyifu, atakutengenezea mazingira ya miujiza fulani. Ndio maana hata miujiza leo tunaiona waganga na wachawi wanaifanya, sio miujiza ya kimungu, ni miujiza tu inayotoka katika ulimwengu wa giza, lakini ni kuaminisha kwamba shetani na yeye ana nguvu na ana uwezo wa kufanya miujiza kwa wanadamu, lakini ile miujiza ni miujiza tu ambayo ni fake power ambayo inayofanyika, ni mazingaombwe ambayo yanatendeka, sio miujiza ya kimungu. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kilichokuja kutokea pale, baba lile agano likaendelea, akaendelea kukaa hivyo bila mke kwa kipindi kirefu, takriban karibia miaka 10, lakini akiendelea shughuli zake za uvuvi. Baada ya hapo akaingiwa sasa na roho ya kutamani kufanya kazi za uganga, kwa sababu mapepo yale yalikuwa yanamsukuma na kumsumbua ili afanye shughuli za uganga. Hivyo ikabidi atafute akatafuta mganga mtaalamu maeneo ya Nkonkwa pale Kigoma. Kuna sehemu moja ukienda inaitwa Nkonkwa, Ufipa, Wampembe kule mwambao wa ziwa Tanganyika. Akawa ameenda akapata mtaalamu mmoja akawa anaitwa Mzee Kaseti, yupo paka, nafikiri paka leo atakuwa yupo hai, japokuwa ni miaka mingi sana imepita. Yule mzee akaanza kumfundisha uganga, akakaa kwake takriban miaka 3 anafundishwa uganga. Unajua mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji, napozungumzia swala la uganga, uchawi na nguvu za giza, tunaposema neno uganga na uchawi ni kitu kimoja, lakini sema tu watu wengi hawaelewi, hawajui kutofautisha kwamba uganga na uchawi ni kitu kile kile, ila watu wanatofautisha kwamba uganga unajitegemea na uchawi unajitegemea. Lakini uganga upo wa aina tatu, kwa sababu uganga ni uchawi, lakini upo wa aina tatu. Kuna uganga wa kitabu tunaita elimu dunia, kuna uganga kuna uganga wa kienyeji, lakini pia kuna uganga wa kitabu unaitwa elimu dunia, lakini pia kuna uganga wa Kiarabu ambao huo ndio uchawi unaitwa elimu mahera, ambao ule unatumika kama ni ujuzi wa kitaalamu ambao umetokana na elimu ya dini ya Kiislamu, ambao unasoma vitabu vya fiqh, unasoma vitabu vya faraki. Ukijifunza vizuri vile vitabu ukaingia ndani zaidi, utajifunza elimu ya majini, kutumia uchawi wa majini, kutumia uganga wa mizizi, utajifunza kutumia uganga wa matunguli huu ambao ndo wanaufanya wengi na umeambatana na uchawi ndani yake. Lakini mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji,
Hapo kabla hujaendelea hapo, umenikumbusha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Amiel Katekela, alikuwa akitoa ushuhuda wake kwa ajili alivyopata elimu ya falaki chuo kikuu ambacho kiko huko Oman. Kwa hiyo akawa anazungumzia kwa habari ya elimu ya falaki. Kwa hiyo sisi tulikuwa tujui kwa kama kuna elimu ya falaki ambayo inahusiana na mambo ya dini, lakini pia inaweza kukata ni na uchawi umo umo umo.
ndio,
Kwa hiyo hivi tunaendelea kujengeka ya kwamba kumbe kuna hata elimu, kuna aina ya tatu za uchawi, kuna uganga. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba sasa mtu mpaka kuitwa mchawi anafanyaje? Kwa hiyo nikaja nikaona kwamba kumbe wachawi wanapata uchawi kutoka kwa waganga wa kienyeji.
yes.
Kwa hiyo mchawi anataka kuoga dawa ajisafishe, lazima aende kwa mganga kienyeji. Kwa hiyo ina maana
Nafikiri labda niweke sawa hapo mpenzi mtangazaji.
ndio.
Uganga unajua iko hivi, mapepo au shetani, tuchukue tu general, shetani automatically yeye anaamini kwamba mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anapenda uchawi, na hakuna mwanadamu ambaye anakubaliana na uchawi, na hakuna mwanadamu ambaye anatamani kuwa mchawi, hayupo. Lakini kwa sababu shetani anajua wanadamu hawapendi uchawi, anachokifanya anaweza akaja kwa sura ya kukuletea roho ya uganga, kwamba tunataka uwe mganga, kwa sababu uganga umeonekana ni kazi ya kuwasaidia watu katika ulimwengu wa nini, wa mwili hapa duniani. Watu